Shati yangu inakuwa stadi yenu.
Sasa nikusaidie.
Okay.
Sawa, iko sawa sasa.
Iko sawa hivyo? Okay. So acha nisaidie. So if you are ready, let me know.
Na tafadhali kwa Kiswahili.
Yeah, okay. Niongee leo Kiswahili, eh?
Kiswahili.
Hiyo ndio mambo ya mashinani.
Itaingia kwa wananchi.
Okay. Okay, sawa. Are you ready? Okay. Asanteni sana. Siku ya leo tumezuru upande huu wa Lower Eastern Region, upande wa Kitui County. Tumekuja katika jukwaa la usalama. Kama mjuavyo, wiki 2 zilizopita tulianza safari ya kujadiliana na washikadau wa upande wa usalama katika taifa letu kwa mambo ambayo yanahusu wananchi katika sehemu mbalimbali. Katika jimbo la Pwani tuliweza kujadiliana na viongozi na wafanyikazi wa serikali na wananchi kwa mambo ambayo yanawahusu katika Coast Region. Excuse me. Na kwa sababu ya safari hiyo kuna mambo mengi ambayo tuliweza kusikiliza na mengine tumeanza kuyatekeleza ambayo yanahusiana na mambo ya usalama. Pia imetupatia nafasi sisi tujuane na tujue shida ambazo wafanyikazi wa serikali ikiwa kwa idara tofauti ya utawala, ya polisi, prisons, KWS, KFS, hao wote tumeweza kushirikiana pamoja kusikiza mambo ambayo yanahusu wananchi. Hivi leo tumekuja hapa Kitui, nia yetu tutakuwa na kikao kubwa ambayo itakuwa na watu zaidi ya 1,000 ikiwa pamoja na machifu na naibu wao, pamoja pia na ma OCS wote wa police stations wetu kwa hii county na prisons officials, KWS, KFS, wananchi kutoka kila kata katika kaunti hii, wawakilishi kutoka kata hizo zote na business community, religious leaders, hao wote wako na sisi kuhakikisha kwamba tumejadiliana na kujua ni nini ambayo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba usalama hapa Kitui imeendelea kunawiri. Kwanza ningependa kushukuru sana wafanyikazi wa serikali hapa county na regional security team, county security team na various sub counties kwa sababu usalama ya Kitui iko nzuri. Tunaona ya kwamba kuna hali ya utulivu, wananchi wanaendelea na kazi zao, japokuwa shida kidogo kidogo ya yenye hufanyika, lakini ambayo imethibitiwa na polisi. Tunajua kwamba usalama wa Kitui iko juu. Pia ningependa kushukuru wananchi kwa kushirikiana na idara ya usalama kuhakikisha kwamba usalama yao imethibitishwa.